Gĩkũyũ wa kuma Murang'a, njĩtagwo Shiko. Mũsubscribe, mũlike na mũshare. Twĩ Gulf, twĩ Qatar, sawa, uko sawa. Mwambie tu kitu moja, nimeshikwa na ka emergency, hebu nisaidie na 500 Qatar riyal.
Punch. Qatarian. Yes, ladies and gentlemen, today we are back again in KG Chipande, au sio? Na niko na mwanadada fulani hivi kutoka 254. Guess what? Nakuletea exclusive ya mademu wa Qatar. Sister, vipi, niambie mambo.
Niko sababa, niko BA.
Uko PA? Kenya unatoka wapi? Juu umetoka Kenya, si lazima nikuulize umetoka wapi.
Kenya na naishi Nairobi, Saidi za Komarock.
Nairobi place gani? Nairobi Komoro.
Yeah.
Hiyo ndo naisikia leo, hata sijui. Sijatoka huko. Anyway, uko na muda gani Qatar kusikia sasa?
Naelekea miaka 2 kutoka nirudi vacation.
Na miaka aha. Yote pamoja toka kuja mara ya kwanza mpaka sasa?
Naelekea nimeanza mwaka wa 6.
Mwaka wa sita, mashallah, kizazi sana. Fasta fasta ndakuuliza swali moja la muhimu sana hapo. Toka umeanza kuishi hapa Qatar, how is life in Qatar? Ukiangalia toka ulipokuja mpaka sasa hivi.
Naweza sema siwezi complain.
Na vipi una wale wasichana ambao wanataka kuja huku lakini hawataki kuja kwa sababu wanaambua watu wanauliwa huku, wasichana wanauliwa, kitu kama hiyo, wanateswa na mabosi zao?
Kile kitu naweza ambia mtu mwenye ako na hiyo moyo wa kuja huku asiogope, akuje kukuja, kwa sababu si kila mahali, si kila mtu huangukia kwa mikono mbaya, na kila mahali kuna matatizo yake.
Akuje kukuja. Sure. True.
Juu pia akikaa 254 bado kuna mahali anaweza enda na si bado tunasikia watu wanakufa Nairobi.
254, yeah.
Yeah.
Accidents, hata watu wanateswa pia.
Yeah, pia watu wanauliwa.
Exactly, yeah.
So hakuna mahali huwezi kufa.
Sure, kabisa.
Ile kitu naweza ambia mtu mwenye ako na haja na kuja huku,
Afanye necessary akuje.
yeah.
Okay, mshasikia? Fine. Basi sina mbali sana. Kuna kitu nataka kuuliza ndio umefanya nikakutafuta unijibu. Toka umekaa hapa Qatar, umekuwa kwa dating yote, umekuwa kwa ma relationship yote, upenzi, ndoa hapa?
Huku Qatar?
Kwa ufupi, una mpenzi Qatar mpaka sasa hii?
Hapana. Sina mpenzi.
Jamaa huyo. So hauna mpenzi kabisa hapa Qatar?
La.
So uko soko kwa ufupi.
Niko soko.
Wakikuja wakuje kukuja.
Sitasema wakuje.
Nitawaambia unaishi mtaa gani ndio kufuate. Nitawaambia anaishi mtaa gani, anafanya kazi wapi, mumfuate, yuko soko. Amesema mwenyewe. Umewambia jina ama kuambia jina nimesahau?
Nimewaambia naitwa Shiko Team.
Shiko Team kwa TikTok, right?
Kwa TikTok na kwa Facebook naitwa Mary Kegoya.
Mary Kigoya. Una survive vipi hapa bila kuwa na mwanaume?
Inategemea na venye mtu atajiweka. Kwa sababu huku inategemea na venye umepanga
How? Program zako kutoka Kenya.
program zako. Yeah. Na kupata pia mwanaume ako serious huku sionangi kama ni rahisi. Kwa sababu watu wengi wako huku wote wamekuja kutafuta.
Sure, kizazi sana.
Sasa kama wewe umekuja huku maybe unaenda vacation next month na utarudi. Na saa hizo tumepatana na wewe na tuanze kudate. Tena wakati nimeingia kwa love na ndio unaondoka.
Na kuacha peke yako.
Si unaona?
Yeah, sure kabisa.
Sasa itakuwa shida kudate, kuachwa, kudate, kuachwa. Sasa inabidi tu mtu ajikaze.
Ajikaze kike.
Yeah.
Sitauliza mnajikaza vipi juu mnajua wenyewe siri zenu. Nasikia stories za makiukamba huko kando, lakini anyway sawa, it's okay. Fine. Sasa kuna basi sawa.
Hiyo sijasikia.
Kuna wale wanaume wenye wanasema Qatar hakuna mapenzi kwa sababu ukidate msichana Katari ni pesa yako anataka, si mapenzi.
Kile kitu iko si ati hakuna mapenzi na si ati huku Qatar, kwa dunia.
Dunia nzima hakuna mapenzi.
Yeah. Mapenzi iko.
Mapenzi, aha.
Mapenzi iko, lakini inategemea na mtu mwenye umepatana na yeye.
Kizazi sana.
Unajua unaweza enda maybe unatafuta mtu wa kukuoa na unatafuta jamaa mwingine hataki kuingia kwa relationship iko serious.
Exactly.
Unaenda unapatana na jamaa mwingine, yeye anataka tu mtu wa kumuondolea haja zake za mwili. So before upate mpenzi wa true love
Na take time.
inaweza take time na inaweza pia inataka maombi Yeah.
Maombi hiyo. Na utajuaje wasichana, wavulana wawili wakikufuata at the same time? Utajuaje huyu ni mkweli ama huyu ni sio mkweli? Kuna jinsi ambayo nyinyi wasichana mnaangalia mnajua?
Mi naweza sema hivi kulingana na mimi,
Naam.
mtu mwenye anakutaka akutumie huwezi shindwa, na mtu mwenye anakutaka muendelee hutashindwa. Kulingana mkimeet na yeye siku ya kwanza utamsoma na pia yeye atakusoma, utaangaliana, utajua mtu mwenye ako hapo kwa sababu anataka kukutumia, kwa sababu ako na dry spell zake.
Group. Exactly. Sure.
Sasa inataka we ujue ukae ngumu ndio uweze kusoma huyo mtu, ujue kama anataka kutumia ama anataka mapenzi, kwa sababu siku hizi ni kama watu wengi, kuna wenye wako serious, lakini watu wengi wanachezea wengine.
Ah, sure. Ah, sure. So ukiangalia in general kama hapa Doha Qatar, wavulana ama wasichana wapi ambao wanadanganya wenzao sana zaidi, especially tukiangalia si kama Wakenya, kama jamii ya Afrika kutoka Kenya?
Tukiangalia kama huku Qatar, si pia wewe unasikia kuna wababa wa Qatar, kuna nini wa Qatar.
Exactly. Lakini sijasikia baba wa Saudi ama
Kwa sababu majamaa wenye wako hapa, mimi nilichukuanga trick moja na nikaona ina work, ndio mtu aondoke. Mtu akianza kukusumbua na kupenda, uko sawa, uko sawa, mwambie tu kitu moja, nimeshikwa na ka emergency, hebu nisaidie na 500 Qatar riyal.
Punch. Qatar riyal. Na unajua hiyo ni shilingi ngapi Kenyan shilling? It's almost 17,000, 18,000, right?
Huyo mtu utamuona tena, atachomoka.
Nayo nayo. Alafu ataanza kuna sifa ataweka, atasemaje?
Lakini mtu mwenye ako serious na wewe atakwambia venye ako ama ako nazo ama kama hana, yani utamsikiza tu kulingana na venye atakuelezea.
Kama hana.
Lakini yenye mi naweza ambia mtu, mapenzi ya huku haiwork, ni kama haiwork.
Na sasa kuna kitu moja ambayo inaendelea. Kwa nini imekuwa ni mvulana pekee ndo atoe msichana outing? Hakuna relationship ambayo msichana anaweza toa outing mvulana?
Sometimes is nature. Tulipata hivyo, tulipata hata mababu zetu walikuwa wanatunza
Wanawake.
yeah. Mwanamke ni wa kutunzwa na yeye ana payback.
Sure.
Hakuna venye nitakuja nikuchukue ni mara ya kwanza mi ndio nitakuchukua nikupeleke out nikufanyie nini na nini. Unafaa kunipatia love, kwa sababu hata Biblia imesema wa baba wazee wapende wanawake wao na wanawake
Walipe.
wa pay back love. So mwanaume anafaa kutunza mwanamke, si mwanamke atunze mwanamume. Lakini kusaidiana iko. Ukipata mtu ako serious, huwezi kosa kumsaidiane kimawazo, kinini, kifedha ama nini, lakini inategemea na venye mnapelekana.
Utachukulia vipi? Utachukuliaje wewe? Utaamini vipi mtu akikwambia hapa mudate mwe mwatoka, lakini msifanye lolote mpaka mfike Kenya?
Iko sawa hapo, mta date, unaweza date, unaweza panga mambo, kupeana ideas, unaona.
Iko sawa kwako? Iko sawa kabisa hiyo, hautasumbuka labda kumfeel, labda unamtaka kimapenzi pia wewe, labda ukimwona mtamani?
Nitavumilia kwa sababu kama nimevumilia hizo miaka zote, ni bado nitazidi kuvumilia mpaka, kwa sababu kuna chenye nataka katikati yake na mimi kuna vyenye nimejipanga na vyenye nataka kwa, siwezi kaa maisha ya kudanganywa ikiwa kasichana kadogo mpaka saa hii uendelee kudanganywa.
Sure. Kudanganya.
Lazima uweke limit.
Ifikia wakati okay. Na itafikiaje sasa kama sahii mtu akitaka kukufuata, una vigezo ambavyo waviangalia kwa huyo mtu ndo mkubalie? Characteristics za yule mtu, labda awe ako na hivi ama yuko vile, kuna vitu vyovyote ya? Kwa sababu kama kuna kijana mwingine alikuwa anasema hapa Qatar, kama mvulana hadrive basi mwanamke hawezi mkubali. Hiyo ikoje kwako?
Ile kitu mi huwa naambia mtu, we ukiwa kijana, tafuta mtu wa klasi yako, kwa sababu
Sure.
Si ati ni kusema nasema ati mimi ni wa high class ama nini. Kila mtu ako na level yake. Huwezi, na that's why naambianga vijana, if hujawahi zaa, hujawahi lea mtoto, usikimbilie kuanza kupigana kwa mitandao ama mimi sijui mtu ako na mtoto ama nini, tafuta level yako. Kwa sababu kwa hii maisha hakuna mtu hajai anza chini. Unaenda unapenda jamaa, unampata hana nyumba, mnaanza kulala chini. Vyenye Mungu anaenda akikuinua, huwezi fikiri, tuseme kama saa hii kwa mfano unipate. Nimesumbuka sumbuka sana kwa maisha, alafu tena unipate Mungu ameshaniinua, alafu sasa unataka ukuje juu ya mapenzi
Rudishe chini. Nikwambie uniinue tena, mimi ambaye niko chini.
Kukuinua kwa hii maisha ya saa hii ni kitu ngumu, kwa sababu unaona wasichana wanajitolea juu wasichana hupenda na roho moja. Unapenda kijana, unampenda hana kitu, ukimuinua hivi aking'ara, aking'ara hivi ndio huyo kwa soko utamuona tena.
Ashapata mtu mwingine.
Ashaanza kuangalia wasichana na huku, wasichana na huku, na ulimtoa mahali hakuna mtu angemtaka.
Akiwa chini. Sure, nishakuelewa vizuri sana.
Hiyo ndio kitu inaogopesha kwa saa hii. Love inaweza kuwa iko, lakini hiyo kuogopa kuinua mtu alafu akishainuka anakuhepa, kwa sababu kwa hii dunia hakuna mtu mwenye hajawahi inua mtu.
Sure, exactly. Kizazi.
Mwanamke ama mwanaume, kuna mahali ulianzia, ukaenda mkapatana na mtu maybe alikuwa chini, mkaenda hivi mkiinuka. Ujui msichana akikutoka kwa sababu ameinuka, ama kijana akiinuka pia anakutoka. That's why inafanya watu waogope mapenzi, lakini mapenzi iko na ni tamu ukipatana na mtu Mwenye mnaendana.
Mwenye mnaendana. Yo, so kwa ufupi huyu kama yuko level ya juu atafute mwenzake wa hapo, waendelee hapo hapo ukiendelea.
Kama unasikia wasichana wengine wanasema mimi siwezi olewa na mtu mwenye hana gari, mimi siwezi olewa na mtu hana nyumba, na wewe hata pia wewe hauna hiyo nyumba, hauna hiyo gari, hauna chochote, lakini unaanza kulimit, unaanza kusema siwezi taka huyu, siwezi taka huyu.
Unaanza kuwatoa.
Pia vijana wanasema mi siwezi oa msichana hadrive, na wewe mwenyewe hudrive.
Udrive, yeah, exactly.
Yani lazima upelekane na level yako.
Kizazi sana, sawa.
Kama unataka mtu mwenye ako na gari, pia wewe akikuwa na gari kubwa, at least kuwa na kadogo.
Kuwa na hiyo gari. Mbebane hapo hapo.
Lakini si ati uanze kusema mtu mwenye ako na gari na wewe huna hata pikipiki.
Unaweza kuwa advisor mzuri sana. TikTok nakuita nani?
Naitwa TikTok najiita Shiko Team, Facebook najiita Mary Kegoya.
Shiko Team. Mary Kegoya.
Mnaweza ni follow back kwa TikTok
Exactly. Yeah, jamaa mfuateni kwa TikTok
na mlike video zangu,
na mushare hii video pia, sio?
mshare kushare.
Na very soon umeona nafungua YouTube channel pia, sio?
Yeah, nitafungua YouTube channel hata kama mimi ni mgeni sana na kamera, najua nitazoea.
Au sio? Wape hizo advice hizo washike.
Niko nazo moto moto.
Juu wametutesa sana.
Wametutesa na tumewatesa pia.
Swali ya mwisho, swali ya mwisho.
Tumetesana.
Unasemaje msichana ambaye anasema haizi date Mwafrika ama haizi date Mkenya?
Ila kitu naweza sema hiyo inategemea na mtu, kwa sababu wanasema hivyo kwa sababu maybe anafikiria Mwafrika amekuja huku kusumbuka kama yeye na hata maintain na hata
Hautapelekana popote yani kwa kweli.
Yeah. Na hapo ndio unapata pia wasichana wengi wanapotelea huku kwa sababu unataka kudate mtu mwenye juu unataka kudate mzungu, unataka Ya, Ghana, Nigeria, unajipata umepotelea huku kwa sababu unafikiria kuna venye wako.
Ghana, Nigeria.
Lakini mimi kulingana na kusikia sikia na kuangalia, ni vizuri mtu ajichunguze before aanze relationship kwa hizi nchi za Gulf.
No, sure.
Ni risky.
Hey, mazee mimi nashukuru sana kuvisit our KG Chipande. Waambie subscribe pia kwa hii channel.
Msubscribe kwa channel yake, mlike the video.
Au sio? Na sijakuuliza ni kabila gani, lakini nataka uongele kabila yako ya Kenya, uambie wa subscribe kwa channel.
Oh.
Sijui hebu ile kabila yako ya Kenya.
Ndĩ Mũgĩkũyũ wa kuma Murang'a, njĩtagwo Shiko. Mũsubscribe, mũlike na mũshare. Twĩ Gulf, twĩ Qatar. Tũkũmera kũrĩa tũrĩ. Tutaambia kwenye tuko.
Waambie kwa TikTok pia wafuate kwa TikTok.
Tuko Qatar, place inaitwa The Pearl.
The Pearl, au sio? This is The Pearl, Doha, Qatar, au sio?
Yeah.